Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo amewataka wasimamizi wa uchaguzi, vyama vya siasa na wadau wengine kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake anazingatia masharti na miongozo iliyotolewa kuhusiana na uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Maelekezo hayo yanakuja kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa na wadau wa uchaguzi kuwa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea nafasi za uongozi huzingatie kanuni za uchaguzi na miongozo iliyotolewa. Baadhi ya malalamiko yaliyowasilishwa kutoka vyama vya siasa ni kutokuwepo vituoni kwa baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi, baadhi ya wasimamizi kutofungua kwa wakati vituo vya kuchukulia fomu, mihuri na masuala mengine ya kikanuni.
Kuna baadhi ya maeneo machache ambayo tumepata malalamiko ya hapa na pale kutoka kwa wadau wetu wa uchaguzi huu, hususan vyama vya siasa mbalimbali vikitoa malalamiko katika baadhi ya maeneo ambayo kulikuona kwamba kuna baadhi ya changamoto za hapa na pale zilizoweza kujitokeza, na hasa kuona kwamba kuna watu wengine inawezekana katika mchakato ule wa kuchukua fomu, kwa special siku ya jana ilikuwa ni changamoto kubwa kupata fomu. Hili ni eneo dogo tu la changamoto ilijitokeza, na wengine walikuwa ni swala la ufahamu tu, wengine walikuwa wanasema kwamba wanapewa fomu zikiwa hazijagongwa muhuri, na bahati nzuri kanuni yetu inaonyesha wazi kwamba muhuri unagongwa siku ile ya kurudisha fomu na siku ya uteuzi. Kwa hiyo hili nadhani ilikuwa ni swala zima tu la kutoelewa kanuni, lakini hata hivyo tumeendelea kutoa maelekezo maeneo mbalimbali kwa ajili ya watu waweze kupata ufahamu wa kutosha. Tumepata malalamiko katika baadhi ya maeneo, lakini maeneo machache, kwa sababu tukumbuke kwamba tuna kata takriban 3956, na malalamiko haya tumeyapokea katika sehemu mbalimbali, kata zisizozidi 72 ambao ni sawasawa ni chini ya asilimia 1.8. Kwa hiyo kiujumla, ukizunguka nchi yote yenye kata zote, sehemu yenye spot tu maeneo madogo madogo, na hasa tumepata malalamiko baadhi kama eneo la kutoka mkoa wa Songwe, kuna baadhi ya maeneo kama Vwawa pale na Mlowo, lakini kule Liwale Lindi tumepata malalamiko kidogo, na kule Moshi kidogo na Sengerema kuna baadhi ya maneno nimesema ni spot spot, lakini kwa kiujumla katika maeneo mengi sana zoezi na mwitiko wa watu wanaendelea kufuatilia utaratibu wa kuchukua fomu kama kawaida kwa mujibu wa kanuni zetu kama tulivyoziweka.
Hivi karibuni Waziri Jafo alitangaza wagombea kwenye uchaguzi huo kuanza kuchukua fomu kwenye ofisi za wasimamizi wa uchaguzi hadi Novemba 4 mwaka huu. Nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa mtaa, kitongoji, kijiji, wajumbe wa kamati za mtaa, wajumbe wa serikali za kijiji. Endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Lakini pia usisahau kusubscribe, kupenda pamoja na kuchangia. Mimi naitwa Esau Godwin.